Hi guys, sasa ni watu wangu ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau ku like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Guys, ni wangapi wenye wanakumbuka historia ya huyu Riziki? Naona imekuwa sahi niseme ni one year ago ama tuseme ni nini. Ni wangapi wanakumbuka historia ya huyu msichana mwenye anaitwanga Riziki? Wachaneni na yule mwenye alienda Kenya akiwa hana sehemu za siri, mpaka nikakuja nikawatangazia familia yao ilikuwa imesema nyamazeni, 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 hii ni secret, secret. Mimi nikakuja nikatoboa, maana mimi wasina siri. Mimi once najua kitu chenye hiki kitu si cha kufichika na ni kitu chenye ni cha mtu mwenye amefanyiwa unyama, halafu mnasema ni nyamaze. Ah, mimi mtanitia kisu, mimi naropokwa, kwani asonijua nani? Sasa ni wangapi wenye wanakumbuka story ya Riziki yenye ilikuja nikamwambia kwamba Riziki alienda Kenya akiwa hana macho, hana kidney, hana liver, hana yani tuseme organs zake hakukuwa nazo, hata hiyo wanasemanga ni intestine yake. Wakati nilipojaribu kusema mulisa, nani nakumbuka ni Prince Mwita alikuja akacomment akasema Matilda, saa zingine matumbo hutolewa ndo mtu asioze. Sasa what about hizo kidneys, liver, sijui nini, sijui nini zilienda wapi? Nazo pia zilitolewa ndo mtu asioze. Aha, sasa niko hapa na good news. Na good news. Hata kama Riziki alikufa kifo cha kuhuzunisha, kifo cha kuteseka, kwa sababu ni imagine unazikwa vitu zako zote zikiwa zimebakia Saudi Arabia, ni kweli inaumiza. Lakini niko na good news guys. Wakati ule niliwaambia kwamba hii kitu Wagiriama huwa wanacheza kiwao. Mnasemanga Wakamba ni hatari kwa usalama, Wagiriama ndo hatari kwa usalama. Wacheni niwaambie tu kweli. Sasa wacheni tu niwaeleze ukweli. Watu wengi huwa wanasema sana ati mtu ukigusa Mkamba, sijui Mkamba ndo Mkamba huwa anasifika sana. Ngojeni niwaambie kitu kimoja. Unaona Mgiriama? Mgiriama anaweza akazika mtoto wake hapa, akalia, akapangusa machozi, ukadhani imeisha. But atacheza chini ya maji, ha? Mpaka kieleweke. Sasa kuna huu ujumbe wenye ulinifikia yesterday but one, but sikukuwa na muda wa kukuja kufanya video. Guys, iko hivi basi. Ile familia ya yule mama iko hapa hapa Riyadh. Guys, sema huyo mbaba aliyofanya hicho kitendo kuvamiwa na nyuki. Semeni, nataka mtu arudie. Semeni huyo mbaba aliyofanya hicho kitendo kuvamiwa na nyuki. Kumbe aliyemfanyia huo nyama wote hakukuwa mama maskini ya Mungu. Alikuwa ni mzee. Alikuwa ni mzee. Sijui ni mzee wa hiyo nyumba guys. Sijui niseme ni mzee wa hiyo nyumba ama Riziki alifanya kuzwa ama Riziki kulikuwaje, lakini guys, nyuki zilienda kuvamia gari la yule mzee. La yule mzee. Nilitumiwa hiyo picha, instead nihuzunike, niliruka. Mpaka huyo mwanangu akaniuliza, Matilda, hii ni furaha gani ulioko nayo? Nikamwambia, kulu shetama, hakuna cha tamaa. Ni ile furaha niliyokuwa ndani ya moyo yangu, kwa sababu hii ni justice yenye ilikuwa ninaiomba kwa muda mrefu ili Riziki aweze kurest in peace. Nataka mtu aseme napenda ushirikina, nionyeshe. Niliwaambia guys, mimi hata niambiwe toa 20,000, lakini tuende mahali huyu mtu ili na yeye naye akapate haki yake, na huyo mtu mwenye ataenda kufanya au atafanya kweli mpaka huku Saudi Arabia. Huyu ni mzee wa kufuatwa bwana. Nyinyi mnasema ni eti Ukambani. Ukambani wapi? Shimba Hills. Stop to say Ukambani every time. Shamba Hills. Sijui ni Shimba Hills ama ni Shimba Hills, sijui ni Shimba Hills. Wangapi wanajua hiyo place? Cause mimi sijui hata. Nasikianga tu Shimba Hills, Shimba Hills. Guys, huyo baba amefanya kazi nzuri. Sijui ni baba ama ni nyanya. Nitarudia comment nitizame. Niangalie hizo ma audio na video zenye ilitumiwa. Guys, Shamba Hills walifanya the best way. Riziki pia yeye naye hata kama maskini ya Mungu sahi najua ameoza huko kwenye yuko, but justice yake ameweza kuipata. Justice ameweza kuipata. Mimi niliambia ile familia msiue mtu, kwa sababu mnaona Wagiriama huwa wanakimbilia Mgiriama anaweza kufanya familia yako ikakukutika, kizazi chako kikaenda, kizazi chako chote kikaenda kama upepo hivi pole pole, na wewe uliokifanya ukakufa wa mwisho, ha? Yaani uangalie tu, wa kwanza anaenda, wa pili anaenda. Nikamwambia guys, haitakuwa mumefanya fair, kwa sababu hata mkiua mtakuwa usipigane na kuku ukaenda ukaua vifaranga. Nikamwambia kuna njia nyingi za ule jamaa kujitokezea guys. Either asumbuliwe kwenye ndoto, akuwa anamuona kile kiwiliwili cha Riziki 24/7, lakini hata tukisema kwamba kiwiliwili au anakiona yule mzee bado atajitokezea, lakini cha uzuri ni akuwe kila mahali anapoenda nyuki zinamwandama, kila mahali kwenye anaenda akitoka hivi, imagine nyuki zilimpata akiwa hata anaomba zikamvaa, twende nalo kudadadeki. Kama mtu ulikuwa unaithamini sana maombi, ungefanya huu nyama huu. Mtu ukiwa na hofu ya Mungu, nyama huu haufanyiki jamani, haufanyiki. Lakini kama mnakumbuka, kama hiyo video kwangu nitatagi mwenye alifanya hii story, nitamtagi hapo ili muweze kwenda kwake kutizama guys. Riziki from Matsangoni. Ukiingia kwa akaunti yangu Matilda Riziki 123, ukisearch utapata story ya huyu Riziki. Riziki alizikwa, organs zake zote zikabaki hapa Saudi Arabia. Zikabaki hapa Saudi Arabia. Kifo cha Riziki chenyewe hakijawahi kujulikana mpaka siku ya leo. Bado watu wanatafuta kujua aliuawa na nini, na kilichoelekea hata kidini zake zote kutolewa, hata figo, liva zake zote, kila kitu chake kutolewa hakijajulikana. Ulikuwa kile ukiongea jamani, mimi mara nyingi huwa jamani, mimi huwa napiga kelele, lakini mnapata mtu, oh, Matilda huyo hata sijui anajiona vipi, oh, Matilda huyo hajui hivi vitu huwa zinatolewa ndo mtu asio we msinifundishe mimi nishawaitizama maiti zikitolewa Saudi Arabia hivi unaniona hapa niko hapa, lakini unafikiria maiti zikienda mimi sina habari. Maiti ya Rehema yenyewe ilienda na kila kitu chake. Maiti ya Rehema ilienda na kila kitu chake, hata bila operation. Ni kupigwa tu, alikuwa amepigwa kwa uso ndo alikuwa ameharibika, lakini alienda na organs zake zote. Sasa unataka uniambie huyo ndo mwenye alifika Kenya kama ananuka? Mnanifundisha sasa. Wasomi mpaka ukiongea unaambiwa kwamba huyo huwa anatolewa kwa sababu asinuke. Wewe komeni, komeni. Sasa Riziki pia naye atarest in peace, atapumzika kwa amani pia yeye jamani. Furaha ya mtu ni kupa, hata kama sisi tumepoteza, lakini na wao nao wasiishi na amani, wasiishi. Mimi niliambia ile familia, musidili na mtu yoyote, dilini na mwenye kufanya hicho kitendo. Mimi nikitaka kudili na wewe, sitodili na hiyo familia yako, tadili na wewe mwenye ulifanya, mpaka nihakikishe nimekumaliza, na kama sitakumaliza nikupatie adhabu yenye siku ingine utakuwa funzo kwa watu.